Mheshimiwa Shekhe wa Mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa viongozi wa baraza mkoa, Waheshimiwa mashekhe wa mitaa, viongozi wa madrasa hii, walimu wetu, kina baba na kina mama, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kuwa Sheikh Hassan amezungumza kidogo, basi mimi nitazungumza sana. Takbir. Bila shaka hili ni tukio la kipekee ambalo mmelifanya wakina mama kwa kushirikiana, na kama historia inavyoonyesha, mmefanya jambo zito kumwelimisha mama, na hususan nimefurahi sana kusikia pale kwenye mafunzo ya ujasiriamali. Jamani, wakina mama huwa wanapata shida sana kwenye majumba, hususan wale ambao kwa bahati mbaya hawakuweza kuipata ilmu ya dini. Mambo mengine yanafanyika kwenye majumba wala sio mwongozo wa dini, lakini kwa sababu wenyewe hawakubahatika kuisoma dini, inabidi wakubali kuteseka, na mwisho wa siku kimbilio lao linakuwa mahakamani. Nimefurahi sana kuona kazi hii kubwa inayofanyika. Maana yake mambo mengi yanayofanywa katika jamii zetu tunafanya kwa mazoea na sio kwa ilmu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman salaka Allahu bihi tariqan ila aljanna wa innal malaikata latadhau ajnihataha ridhaan litalibil ilmi wa innal alima ayastaghfiru lahu man fi samawati wa man fi al-ardi hatta al-hitanu fi al-ma'i. Hadithi ndefu kidogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mwenye kwenda kwenye njia anatafuta katika njia hiyo ilmu, Mwenyezi Mungu humpeleka kwenye njia ya pepo. Maana yake anapata kuokoka kupitia kujua, kupitia ilmu aliyoisoma, na ilmu ile inakuwa ni ilmu yenye manufaa, kwa sababu ilmu yake ndani yake kutakuwa na adabu. Atafunzwa adabu na atajua mambo mengi, namna gani ya kuishi na mume, lakini namna gani ya kuilea familia, lakini namna gani ya kufanya ibada yake, lakini pia namna gani ya kuweza kuishi na kujikwamua katika jumla ya kimaisha. Njia hiyo akishafahamu hayo na akayafanyia kazi, maana yake atakuwa ni mtu anaelekea peponi, kama anavyosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Pepo kuipata sio kazi ndogo. Ilmu tunayoipata ni ilmu ambayo inapaswa kuwa na manufaa na ifanyiwe kazi. Tunao wengi katika wamama ambao wamesomeshwa ilmu, lakini kwa bahati mbaya hawakuwa wakiifanyia kazi ilmu. Wameolewa, wamekuwa wa kwanza kuachwa, kwa sababu ilmu ile walioisoma hawakuifuatishia kwa vitendo. Waliona wametoka kwenye madrasa, lakini hawakubadilika, wakawa ni wale wale tu. Moja katika vitu vikubwa ambavyo vinaofanya watu wakapata ilmu na ilmu ikawa na manufaa ni uchamungu. Uchamungu Ukishakuwa ni mwenye kukinai katika dunia, moja katika sifa kubwa ambayo mwanadamu anapata kuwa mcha Mungu ni kukinai. Alqanaatu bilqalil, kukinai kwa kichache kile ambacho Mwenyezi Mungu amemruzuku au Mwenyezi Mungu amemruzuku mumewe kidogo. Tamaa yake ikamfanya akawa anatamani vya watu, anatamani kuwa na gari, anatamani kuwa na majumba, anatamani kuwa na miradi mikubwa, anatamani, anatamani, anatamani. Mwisho wa siku moyo wake unaanza kufutika ile kanaa. Tumwangalie Hasan al-Basri, ambaye mtu huyu alilelewa kwenye nyumba ya Mtume na mama Ummu Salama. Amelelewa kwenye nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ilikuwa ni mtu mwenye zuhudi ya ajabu, mcha Mungu. Watu wakamwendea wakiwa wanashangaa, wanamuuliza, hebu tuambie ni nini kinachokufanya mpaka wewe unatekeleza amana za watu, unalinda mali za watu, huzungumzi urongo, huna tamaa ya vitu vya watu. Ni nini hasa kinachokufanya mpaka imefikia hatua hii? Anasema, isma'u ma'i ya man tarkudhuna fil bariya la biqalilin taqna'un wala bikathirin tashba'un hammukum butunukum wa dinukum dananirukum wa darahimukum wa qiblatukum nisaukum. Isma'u ya man tajma'una almala min alhalali walharam, sikilizeni, kuweni pamoja na nyinyi na mimi, enyi ambao mnakimbizana na ulimwengu, mnahangaika na dunia, mnataabishwa na dunia. Sikilizeni kutoka kwangu, sikilizeni kutoka kwangu. Sio kwa kichache mnakinai, hata kichache mnachokipata hamkinai nacho, wala mkipata kingi hamshibi. Kile kidogo mlichokipata hamkinai, lakini hata mkipata kingi hamshibi. Hamu yenu kubwa ni matumbo yenu tu. Angalia namna mwanadamu anavyohangaika, anavyotaabika, anavyohangaisha akili yake. Ukikaa naye unafikiri kama mko naye, lakini mawazo yake yote yanafikiri yeye kupata kingi kuliko mwingine. Ugomvi mkubwa, fitina, umbea mitaani, kuwekeana mipaka baina ya nyumba na nyumba unaofanyika baina ya kina mama.